Magari yako mengi sana na wengi wanaifahamu gari moja ambayo ni Toyota Crown. Crown ndio ipo kichwani kwa watu wengi na ni kweli Toyota Crown ni gari nzuri sana na Toyota walijitahidi sana kuitengeneza. Moja kati ya gari ambazo Toyota wamezitengeneza, Toyota Crown huwezi kuitoa kwenye listi. Ya pili nitakuwekea Land Cruiser 200 series ambayo tunaziita V8. Na zingine zipo nyingi, lakini hizi mbili naona ni gari baadhi, moja kati ya gari ambazo Toyota walijitahidi. Sasa wengi wakitaka kununua gari ambayo ni ya kukimbia, gari ambayo ni ya vita barabarani, basi anafikiria kuhusu Toyota Crown. Lakini kuna gari zingine nyingi sana ambazo bado hatuwezi kuzimaliza. Leo hii ninakuletea moja kati ya gari ambayo haijanunuliwa sana kwa sababu watu wengi hawaifahamu, lakini ni gari nzuri sana, na hii inatoka kwenye luxury brand ya Toyota ambayo inaitwa Lexus. Kwa leo nimekuletea Lexus IS 250. Kama unavyoiona ina muonekano mzuri sana, muonekano wa kibabe, na piga picha hii ni gari ya 2005 tu ambapo iko kwenye toleo la pili, lakini muonekano wake unaweza kufikiri ni gari ya 2010. So this is one of the best car in town. Sasa nikikuleta nyuma kidogo kwenye history ya hii gari, nafikiri utapenda zaidi. Hebu twende pamoja. Historia fupi ni kwamba Lexus IS ilipoanza kutoka mwaka 1999 ilikuwa inauzwa chini ya Toyota Altezza huko Japan. Kwa hiyo Toyota Altezza ndio gari ambayo inafahamika sana, na unaweza ukaona Toyota IS ya kwanza ambayo ni toleo la kwanza kuanzia 1999 mpaka 2005 hapa inafanana sana na Toyota Altezza. Issue ni logo, logo tu ndo zinatofautiana. Lexus utaona logo yake hapa ya Lexus, basi ujue hiyo ni IS, lakini ukiona logo hapa ya Toyota basi ujue hiyo ni Toyota Altezza. Lakini kwenye toleo la pili ambayo lilianza kuingia 2005 kwenda juu ambayo tunaita XE20, hii ilijitenga sasa, na hapo ndipo ambapo Toyota Altezza iliachwa kutengenezwa, kwa hiyo wakaamua kuleta sasa IS Japan kama sasa ndio gari pendwa na gari ambayo ni sport car. Kumbuka unapotofautisha kati ya Toyota na Lexus, siku zote ninasema ni it's all about luxury, kwamba upande wa Lexus ni luxury brand ya Toyota. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo inawezekana gari ikawa inafanana sana na gari ambayo ina logo ya Toyota. Kwa mfano ukizungumzia Toyota Altezza na IS zilikuwa zinafanana karibu kila kitu, lakini ukija kwenye issue ya luxury na sport zaidi, basi utakuta Lexus itakuwa ni more sport. Sasa kwa sababu sasa hawakuwa na haja ya kuendelea kutengeneza Toyota Altezza wakati pia wana IS ambazo zinafanana na zote zina aim kwa ajili ya sport, wakaamua kutenganisha kati ya Toyota IS sasa ibaki na Toyota Crown. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye Toyota IS, tunapoendelea kuizungumzia utaona ndivyo ambavyo tunavipata pia kwenye Toyota Crown. Kwa hiyo sasa hivi badala ya Toyota IS kuwa ni luxury brand ya Toyota Altezza, imekuwa luxury brand ya Toyota Crown. Kwa hiyo unapozungumzia Toyota Crown na Toyota Crown Athlete au Crown Royal, basi utakapotaka extra features zaidi itabidi uje kwenye Toyota IS nilionayo hapa. Sasa naweza nikawa nachanganya sana kati ya Toyota Lexus na Toyota nini, kwa sababu hamna Toyota Lexus actually, ni Lexus au Toyota. Kwa Toyota na Lexus ni makampuni mawili tofauti. Kwa hiyo sasa tukija kwenye muonekano, the front view ya hii IS unaweza ukaona ina muonekano mzuri sana. Muonekano mzuri kuliko hata Toyota Crown. Ndio maana hii tunasema ni luxury. Unaweza ukaona grill yake, unaweza ukaona nembo ilipokaa, lakini kama itoshi, hii ni more sportier kuliko Crown. Ndio maana unaweza ukaona hata chini kuna sehemu zaidi ya kuingiza hewa wamekuwekea, lakini ule muonekano wa kispoti zaidi hapa mbele unaweza ukaona muonekano wa taa zake, namna ambavyo zimejichonga na namna ambavyo ni kubwa, staili ya taa yake ni nzuri zaidi, unaweza ukaona. Lakini kitu kingine ni fog light, bumper ambayo limedesigniwa na fog light jinsi zilivyowekwa pia zinaleta mvuto mzuri sana kuliko kawaida. Kwa huu ni muonekano wa mbele, lakini the same applied ukija kwenye muonekano wa nyuma pia kuna muonekano mzuri zaidi, taa ziko vizuri pia, japo kuna taa za kwenye bodi na taa za kwenye buti, ambapo changamoto pia inakuja pale unapopasua taa unajikuta unatakiwa ununue taa mbili tofauti, na unakuta bei yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ungekuwa unanunua taa moja ambayo ni ipo kwenye bodi na ipo kwenye buti.
Kwa nyuma pia ina muonekano mzuri, unaweza ukaona hiyo clip hapo, lakini pia muonekano wa pembeni uko vizuri zaidi. Angalia side mirror pia unaweza ukaona pia ina muonekano mzuri, imetengenezwa katika umbo ambao linavutia, lakini side mirror zenyewe hazina indicator, lakini kuna indicator ambazo za pembeni wameziweka, hawakusahau hiyo, kwa sababu pia inaongeza muonekano, lakini pia inaongeza usalama zaidi. Kwa gari ina muonekano mzuri in general katika ukilinganisha na Toyota Crown utaona hii iko more luxury. Kwa hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye upande wa muonekano, lakini baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kwenye engine, kwenye kinu. Kinu kinafanya vipi kazi na ni kinu kipi kilichopo hapa, engine iliyoko hapa. Yeah. Siku zote huwa ninasema unapotaka kununua gari, ukija hapa mbele usichanganyikiwe sana na huu muonekano hapa mbele, kwa sababu mara nyingi hapa mbele tunajikuta tunanunua makava na sio engine iliyoko kwenye gari. Kwa kitu cha kwanza, ukishafika hapa mbele, toa kwanza cover. Ili cover inaweza likakutisha sana. Weka pembeni, baada ya hapo ndio uendelee kuiangalia engine. Sasa unaweza ukashangaa ukiangalia hapa mbele, kwa wale ambao wanamiliki Toyota Crown au wanaozifahamu Toyota Crown, ukiangalia hapa mbele utagundua kwamba kinachoonekana hapa ndicho ambacho nakiona pia kwenye Toyota Crown. Hii engine iliyoko hapa ni engine ambayo tumeshaizoea, inaitwa 4GR, ambayo ina cc 2500 ambayo sawa sawa na 2.5 liter. Ni engine ya kawaida, ni engine ambayo tunaifahamu na ni engine ndogo katika toleo hili la Lexus IS. Pia hata ukienda kwenye Toyota Crown pia hii ndio engine ndogo kuliko zote, na wengi wanakimbilia hii kwa sababu anasema ina ulaji mdogo wa mafuta, japokuwa bado ni V6, ina silinda 6, kwa hiyo huwezi kusema ina ulaji mdogo, ila anyway, Watanzania wengi wanakimbilia engine yenye cc ndogo popote utakapowapeleka. Hata ukiwapeleka kwenye V8 watakwambia nataka ambayo ina angalau ni V8 lakini na cc ndogo kidogo. Anyway, hii ni V6 kama kawaida, ipo kwenye Toyota Crown 4GR cc 2500, inakuja na horsepower 204. Horsepower 204 kwa ajili ya acceleration. Maana yake hii ni sport car. Kwa hiyo ni gari ambayo tunategemea ikimbie barabarani au ni zile gari za vita, zile gari za mapigano. Yaani mtu ukiingia barabarani ukiona mtu amekuovertake na uko na hii gari hukubali mpaka uhakikishe mwisho wake unakuwaje. Ndio hii hapa. Unapata horsepower kabisa kubwa 205, lakini pia unapata torque 252 ambayo torque kwa ajili ya nguvu, kwa mfano ukiwa kwenye milima, lakini pia hata ukiwa una overtake muda mwingine unahitaji torque ili uweze ku overtake vizuri gari isikuache njiani. Lakini anyway, kitu ambacho mimi napenda kuhusu injini hii ambayo ni GR engine ambayo tuna 4GR, tuna 3GR, tuna 2GR. 4GR ni cc 2500. Ukija kwenye 3GR inakuja na cc 3000, ukija kwenye 2GR inakuja na cc 3500, lakini ya mwisho ni 1GR ambayo inakuja na cc 4000. Lakini 1GR hii hatuipati kwenye Toyota Crown wala hatuipati kwenye Lexus IS. Lakini kwa upande wa Lexus IS kidogo wameongezea injini nyingine ambao walifanyia update nafikiri 2008. Hii injini ni 2UR ambayo ni V8 engine, inakuja karibu na horsepower 400 na torque 500. Kwa hiyo kama unataka sasa nguvu zaidi kwenye Toyota IS, ili ikitokea bahati mbaya watu wamekudharau barabarani na hawakujua kwamba una V8, basi unaweza ukachukua hiyo Toyota IS ambayo ina V8 engine. Lakini kwa kikawaida engine inakutosha pia 4GR, lakini kama unataka nguvu zaidi kutoka 4GR basi unaweza ukachukua 3GR ambayo ni CCF3. Kwa mimi ninapenda kuhusu engine, ni engine ambazo ni ngumu, sio engine complicated. Kuna issue ndogo ikishaanza kutembea, ikitembea kilomita nyingi, kuna issue ndogo za leakage kwenye top cover, lakini bado unaweza uka fix kwa kubadilisha top cover seal zingine au top cover gasket zingine. Lakini kitu kingine ambacho pia utakachohitajika hapa ni kuhakikisha unatumia plug ambazo ni kwa ajili ya hii engine 4GR, plug ambazo zina nguvu, plug ambazo zinakupa acceleration nzuri, kwa sababu hii ni sport car. Kwa hiyo unapokuwa na sport car au gari ambayo ni kwa ajili ya kukimbia, maana yake tunategemea plug ambazo zinachoma pale unapohitaji nguvu immediate. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha unaweka plug ambazo ni sawa kabisa. Na kwenye injini hii inakula kama lita 6.5. Kwa hiyo ni kama kabajeti ka 180,000 kwa zile injini za kilomita 10,000 mpaka bajeti ya 210,000 hivi unaweza ukapata engine oil, na oil filter yake ni 25,000. Kwa hiyo unahitaji oil filter 25 hapa.
Hapa najaribu kukutajia zile budget ndogo ndogo, lakini pia ukija kwenye air cleaner 25,000, cabin filter 25,000. Kwa ukiwa kama na kabajeti ka 300,000 hivi unaweza ukafanya service ya mwaka mzima. Hii gari kwa sio complicated, japo kuwa ni Lexus, lakini bado sio complicated kihivyo, kwa sababu engine ni zile zile ambazo zipo kwenye Toyota, isipokuwa ni vitu vidogo vinakuwa vimeongezeka na vitu vingi hapa the same as Toyota Crown, hii Lexus IS. Engine oil tunawekea hapa kama kawaida, kwa sababu ni vile vile. Coolant tunawekea hapa kama kawaida, lakini ukija hapa utaona brake fluid utawekea hapa, lakini pia kitu kingine hapa mbele hapa ndo kuna air cleaner iko hapa pia, unaweza kubadilisha hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Kwa ni gari ambazo sio complicated sana, japokuwa ndio ni gari za karibuni, kwa hiyo ni gari ambazo zina umeme mwingi, sikatai, lakini bado ni gari ambazo unaweza ukazi service. Kwa hiyo hii logo isije ikakuchanganya sehemu yoyote, ukampelekea fundi akachanganyikiwa kwa sababu akahisi kwamba hii sio Toyota na Lexus. Kwa hiyo inaweza ikawa ni tofauti na anaweza aka service Crown. Kwa hiyo kama fundi ukampelekea ambaye anaweza aka service Crown, maana yake anaweza aka service na hii pia. Kwa hiyo isiwe ni issue ambayo ni complicated kwake. Lakini labda kitu ambacho ni cha muhimu kwenye injini hii ni kwamba unahitaji kuwa makini sana na masega, kwa sababu this is sport car. Kwa hiyo haiwezi kukubali masega yoyote yale kama utaibiwa masega yake OG. Kwa hiyo utajikuta unahangaika sana kwenye masega, lakini bado taa ya check engine inawaka. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana. Tofauti na Toyota Crown. Lakini pia kitu cha mwisho unapozungumza hizo horsepower 205, sijui torque 252, huwezi kusahau kuhakikisha unazungumzia pia na transmission. Gearbox iliyoko hapa ni 6 speed automatic, kwa hiyo ina gear 6. Na ni gearbox ambayo ni ya uhakika, ni gearbox ambayo ni ya Toyota, haijawahi kusumbua. Kwa hiyo pia ni uhakika. Kwa kitu ambacho pia kitakufanya pia ununue hii gari ni hiyo gearbox, ambapo kwenye Toyota Crown utapata gearbox ambayo inakuja na gear 5 na gear 4 pia automatic, lakini hapo unapata kuanzia gear 6, ipo manual pia ambayo ni gear 6, lakini pia kuna gear 8 ambayo utaipata kwenye V8. Sasa gearbox ni kila kitu, na kuja kwenye dashboard hii gari ina 260. Japo huwezi kupiga zote 260, lakini kwenye dashboard, engine, transmission ni vitu ambavyo vinaoana vizuri. Sasa my brother and sister, usije ukasema sikukwambia au usije ukasema sikukuonyesha ndani, eh? Sio ukasema ndani sijakuona kwenye hii gari Lexus IS. Kwanza niseme kabisa kwamba kwa upande wa nyuma hii gari, ili kujua sasa ni injini ipi unataka kuchukua. Kwa upande wa nyuma, upande wa kushoto kama kawaida utakuta hii gari imeandikwa Lexus. Kama kawaida kutambulisha kampuni la Lexus kutoka Japan. Lakini kwa upande wa kulia utaona namba ambazo zinakuambia hii ni Lexus ipi, lakini pia ina injini ipi. Kwa hiyo utaona upande wa kulia imeandikwa Lexus. Kwa mfano upande wa kulia utakuwa imeandikwa IS. Kwa mfano hii gari kwa sababu ni 4GR ambayo ina injini ya cc 2500, utakuta imeandikwa IS 250. Ikiwa ina cc 2000, ikiwa na cc 3000 utakuta imeandikwa IS 300. Lakini ikiwa na cc 3500 utakuta imeandikwa IS 350. Lakini ikiwa ni hybrid zile za mbele kama ni hybrid utakuta imeandikwa IS 300 H, inamaanisha hybrid. Kwa kuna vitu kama hivyo utakapokuwa unaviona nyuma ili kukwambia engine iliyoko ni engine ipi au ina ukubwa upi. Lakini kitu kingine, muda mwingine kuna watu ambao wana fake, anakuandikia tu huko nyuma IS labda 350, kwa sababu hizo ni beji ambazo pia zinauzwa, ni maandishi ambayo yanauzwa. Kwa utakuta ameandika IS 350, lakini kilichopo sicho ambacho kimeandikwa. Okay, sasa hapa ndani mimi nimependa muonekano kuanzia steering. Steering japo kwa ileza kidogo imeshachoka, lakini anaweza akashonea nyingine. Lakini steering ni ya spoke tatu kama kawaida. Hapa mbele kuna full option ambazo unaweza ukazitumia kufanya vitu vingine vyote ambavyo unaweza ukavifanya kutoka kwenye infotainment system. Lakini kitu kingine ambacho utakiona hapa ukiwa kwenye usukani ni hizi pedal shifter ambazo zinatumika kwenye upande wa sport.
ambao huko huwa tunaitaga manual kwenye gari zetu za kawaida, lakini hapo utakuwa ni kwenye sport pia. Kwa hiyo unaweza ukaongeza gia na kupunguza na kutoa gia. Kulia unaongeza unaingiza gia, kushoto unatoa gia. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu Lexus ilikuwa inajaribu kugusa masoko ambayo yanauzwa sana gari za Ulaya, kwa mfano BMW 3 Series, Audi A4, hii Lexus kwa mfano nikizungumzia IS, ilikuwa ipo kwenye competition na hizo gari za Ulaya. Audi A4, Mercedes Benz C Class, lakini pia hata ukizungumzia Infiniti nafikiri G, na gari zingine nyingi ndo zina compete na hii Lexus IS. Kwa sababu ilikuwa inalenga sana soko hilo ambalo linagusa magari ya Ulaya, basi ndio maana unaweza kukuta vitu vingi pia vimetengenezwa ili kucompete na hizo gari. Kwa ndo unaweza ukaona pia hizi pedal shifter, lakini push to start iko hapa. Funguo wako ni huu, kwa uhitaji kutumia funguo, funguo uweke tu uwepo kwenye gari ili immobilize iweze kutambua uwepo wa funguo. Baada ya hapo unaweza ukakanyaga brake. Ukishakanyaga brake utaona kwenye engine start and stop hapa imebadilika kutoka red inakuja kuwa kijani, red to kijani. Sijui unaweza ukaivuta hapo cameraman, inawezekana? Umeivuta? Ehe. Okay. Haya, iko red hapa, lakini hapa red ukibonyeza huwezi kuwasha, utaweka tu gari on. Ukibonyeza bado utaizima. Kwa hiyo unachokifanya ikiwa red inabidi ukanyage breki. Ukikanyaga breki itakuonyesha kijani. Kijani ni inaashiria usalama, inaashiria uhai. Kwa maana yake hapa tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo unaweza uka place start button na gari inakuwa imeshawaka namna hiyo. Kwa hiyo push to start the best kitu ambacho mimi napenda. Pia kuna logo ya Lexus kama kawaida hapa. Kuna zingine zinakuja na Android radio nzuri, infotainment system ya kutosha kutoka huko Lexus, lakini kuna zingine haziji nayo. Kwa hiyo ukifika unaweza ukaweka Android ya kwako unayotaka, lakini inafiti vizuri kabisa. Lakini kitu kingine ambacho utakipenda zaidi hapa, mimi ninapenda gear knob ya hii gari, namna ilivyotengenezwa, imedesigniwa vizuri, unaishika fresh kabisa. Gear knob nayo ni iko poa mno. Lakini apart from that, AC kama kawaida ipo ya kutosha, na dual zone kama kawaida, auto kama kawaida, lakini unaweza ukaongeza hapa feni na kupunguza feni, lakini unaweza ukatumia hapa, then mode ziko hapa za kufanyia kazi, radio kama kawaida ipo, lakini ukiachana na hiyo radio basi utapata vitu vingine kwenye hii Android. Na ukiangalia hapa mbele, hii gari inakuja na siti tano kama kawaida, na kwa sababu ni Lexus kwa ni luxury, utapata leather kama kitu ambacho ni standard, yani kwenye hii gari IS leather ni standard, na leather ambayo imeshonwa vizuri kabisa, lakini pia hata sofa zake zimekaa vizuri, yani ni sofa ambazo hazikuchoshi. Lakini pia kwenye hizi siti kuna vitu vingine nitakuonyesha zaidi, lakini kuna space hapa. Space ni kila kitu kwenye gari. Gari isipokuwa na space, hiyo sio gari. Moja kwa moja tunaanza na space hii ya kwanza ambayo ni ipo kwenye kila gari. Hapo naifunga, unabonyeza hapa ili kuifungua. Space yako iko hapo, unaweka bahasha na kila kitu ambacho kinaingia hapo. Tunaifunga hiyo space, tumeshamaliza nayo. Lakini pia kuna space nyingine iko hapa. Hapa mara nyingi watu tunawekaga leseni, lakini pia kuna unaweza ukaweka, kuna aux hapa, unaweza ukaweka zile 12 volt au zile za flash na nini. Kwa hiyo tunaifunga namna hiyo, lakini kama haitoshi pia hapa kuna space nyingine, ukiachana kwamba hii ni armrest pia, lakini bado ukifungua ukislide hivi unakutana na space. Kama haitoshi unaweza ukaweka hivi ili uweze kuweka vitu vyako hapa, na hapa ukiwa hapo ndani utakutana na 12 volts pamoja na aux. Then I close this, tunaifunga. Lakini mimi hapa wameni disappoint kwenye upande wa nini, kwa kuweka glasi, kwa kuweka chupa. Mimi sijapenda.
Kwa hiyo hii imekuwa sehemu ya kuweka tu marashi sasa, lakini hakuna zile cup hold. Cup hold zilikuwa za muhimu sana hapa. Kwa hiyo tulitakiwa tuwe na cup hold, lakini hamna, hawajaniwekea. Kwa hiyo ni sehemu tu mimi nitaweka tu marashi afu then we are done. Yeah. Lakini hapa juu nategemea kuwe na space bado. Okay, tunafungulia hapa. Hizi ni taa. Hizi ni taa. Hizi za kwenye milango au off and on kwa wadada. Lakini hata mimi naweza kujiangalizia nafikiri. Okay, ni vitu vya kawaida, lakini kinatumika pia kwa ajili ya jua. Kama ukiwa unaendesha na unako face kuna jua, basi unaweza ukaweka hii pia. Rear view mirror ipo hapa kama kawaida, tunaweza kuiona. Tunaangalia hizo siti huko nyuma zinakaa watu watatu wanakaa vizuri. Lakini hapo tukiishusha hiyo armrest nafikiri watakaa watu wawili, lakini itakuwa ni executive sasa. Yep. Hizi za kujishikilia zipo hapa na huku, za kujishikilia zipo. Kuna vitu vingi, kuna udambu udambu ambao mimi nimeupenda. Okay, yep. Sasa ngoja turudi hapo nyuma pia tuangalie. Kabla sijazungumzia hii milango, milango iko vizuri ya. Milango iko vizuri. Anyway, ngoja nizungumzie tu. Milango iko vizuri, ni mizito mlango huo. Yaani ni kama gari ya Ulaya actually. Lexus IS ni kama gari ya Ulaya, ni kama 3 Series. Na nafikiri kwa namna ambavyo naona ipo comfortable ndani, inaweza ikaipiga chini 3 Series. Na labda Audi A4 angalau inaweza ikapiga, lakini namna ambavyo wamedesign hizi sofa my friend, hapa 3 Series haingii, C class haingii. Hizi sofa bwana hazikuminyi, yani hazikuchoshi. Uhitaji urudi nyumbani umwambie mama watoto akukande ukikaa kwenye hii gari ukisafiri nayo muda mrefu. No, Lexus iko vizuri, wamedesign vizuri hapa mbele na nini. Anyway, mimi nilikuwa nataka nirudi nyuma, ngoja nirudi tu hapo nyuma. Sasa ukiwa hapa nyuma, this is executive car. Sawa, kwenye maandishi inaandikwa ni gari ya watu watano, lakini ukiangalia gearbox ina 6 speed na inavuta nyuma hii gari, ni sawa kukuambia inavuta nyuma. Kwa hiyo hapa kuna tunnel ambayo imerudi nyuma. Hii inasababisha mtu wa katikati asikae vizuri. Kwa most of the time ukiwa na watu mnaenda kuchill mahali au mnaenda na mtoko, kama mlikuwa watano, inabidi huyo mmoja mumpige fix. Mpigieni simu kabla hajafika. Mwambieni, "Oya bro, tumeahirisha safari, kuna shida imetokea, ila tutakupitia baadaye kama tutakuwa tumesolve mambo yetu." Baada ya hapo nyie amsha watu wawili nyuma, mbele mmoja na dereva wanne. Wa nyuma wana enjoy. Kwa hiyo wa nyuma ni wale ambao kidogo wanapenda sana kuendeshwa na nini, wanajisikia ni masuperstar mjini na nini, kwa wanashusha armrest yao iko hapa, mmoja anaweka mkono huko, mwingine huku, lakini kama haitoshi hapa kuna cup hold. Kwa hao wa nyuma kidogo wataenjoy kwa sababu kuna cup hold zipo. Za mbele mimi sijaziona, labda kama kuna mtu anatumia hii gari na unafahamu zilipo za mbele unaweza ukaniambia. Kwa hapa naweza nikaweka glasi zangu na nini zinakaa fresh na safari inaendelea. Na kitu kingine ambacho napenda kuhusu watu wanaokaa nyuma kwenye executive IS 250 ni nyuma pia watapata AC yao, wana venti zao hapa mbele. Kwa hiyo venti hizo ukiwasha AC mbele, venti nyuma. Lakini hii feature pia unaipata kwenye Toyota Crown. Venti za nyuma. Lakini anyway, this is the best car pia ninapenda. I like about this executive car. Sofa zako vipi zinakaa fresh huku nyuma, najiegamia vizuri kabisa, headrest ziko fresh. Vichogolest hizi, vichogolest. Kwa hii wangeitoa kwa sababu kwa katikati mara nyingi tutakuwa tunamzingua, atakuwa hayupo. Otherwise, yep. Na inafaa kuwa gari ya familia japo sio sana kwa sababu watoto na nini. Hii ni gari ambayo ya vijana, wale vijana ambao wanapenda penda kukimbia nini, wanapenda safari za mbali, hii gari pia itakufaa sana. Lakini pia kwa wale ambao wanamiliki hoteli kwa ajili ya biashara, hizi ni gari ambazo zitafanya kazi vizuri pia kwa hotelini. Lakini pia kuna wale ambao wanamiliki, wanaandaa ma event na nini, pia hii Lexus IS itakufaa pia ukiandaa event ya mtu maarufu unamkodishia pia na gari na nini, unamkodisha, unampa na hii gari nayo itafaa sana. Lexus IS ni gari nzuri sana. Roof yake iko vizuri, imekaza fresh na vitu vingi vya kuongea kuhusu gari kwa sababu hii gari iko poa. Mimi imekonga moyo wangu yani.
Ya, nimetokea kuizimia kinoma. Ninapomalizia bei, muonekano wa nyuma, nyuma kuna dual exhaust, yaani kuna zile exhaust mbili. Kwa hiyo kisha kuwa na exhaust mbili, maana yake hata balance ya pressure inakuwa vizuri sana. Anyway, hii gari unaweza ukaipata kuanzia milioni 18 kwenda juu, milioni 18 mpaka 25 hapo unapata gari nzuri kabisa Lexus IS ya 2005 kwenda mpaka 2010, mpaka 2011, 2010, hapo utakuwa unaongeza budget kuanzia 18 mpaka 25, au unaweza kukuta mpaka inaenda 30. Kwa hiyo itakuwa inafuatana condition ya gari, gari imetunzwaje na nini, kwa sababu used car ni gari ambazo siku zote huwa zina fluctuate, bei zake zinabadilika every day. Leo unaweza ukaambiwa bei ni hii, lakini kesho ukaambiwa bei ni nyingine. Yep, hii ni The Car Lovers TZ.